Yafahamu makabila 10 hatari kuwahi kutokea duniani. Mpaka sasa makabila haya yametengwa na dunia. Niliwahi kukuletea moja kati ya historia nzuri sana kuhusu movie inayoitwa Cannibal Holocaust. Hii filamu ndani yake kuna mambo ya ajabu sana yamefanyika. Humo ndani ya filamu hiyo kuna watu wanakula nyama za watu. Ilipelekea filamu hiyo iweze kufungiwa nchi takribani ya 50 isiweze kuruhusiwa kuonyeshwa. Katika filamu hiyo kuna moja kati ya kabila lililokuwa linakula nyama za watu. Ukitizama filamu hiyo ni vigumu sana kuamini kama ile ni documentary ya ukweli ama ni filamu, kwa sababu kila kitu unachokitizama kinaonekana kama ni kitu cha kweli. Bana we, hakika kuna movie zingine ambazo zinaonyesha uhalisia wa kitu ambacho kinaigizwa. Sasa siku ya leo wacha tufungue kurasa niweze kukupatia uyafahamu makabila 10 hatari zaidi duniani na mpaka sasa yametengwa. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama kawaida ya Bongo Star Media, tunakuletea ukina wa kumbukumbu mbalimbali ambazo zinaacha ama zimeacha historia ya kipekee sana hapa duniani. Sasa hii leo nakuletea makabila 10 ambayo ni hatari kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Duniani kuna kila aina ya watu wa makabila ambayo kwa hakika ukianza kuchanganua moja moja ni ngumu kumaliza mpaka mwisho wa maisha yako. Kama Tanzania tu kuna makabila zaidi ya 120. Vuta picha, duniani makabila yapo mangapi? Hapo utaanza kujua kwa nini nimekuambia ni ngumu kumaliza historia za makabila yote duniani. Sasa kila kabila hapa duniani lina utaratibu wake ambao kwa kabila lingine unaweza kuwa ni utaratibu ama kitu cha kushangaza. Bila shaka utakuwa umepata kusikia kuhusiana na makabila kama Wahadzabe na Watindiga ambao wapo hapa kwetu. Tunaishi nao hapa Tanzania, lakini haya makabila yalikuwepo toka karne za zamani sana na walikuwa wakiishi hapa. Ukizifuatilia historia zao utashangaa sana. Next time nitakuja tupige story kuhusu makabila haya mawili. Sasa huko duniani kuna makabila ambayo jinsi wanavyoishi ni kitu cha kustajabisha sana, sio mchezo. Kuna makabila zaidi ya 100 duniani ambayo yana uhusiano kidogo sana na ulimwengu wa kisasa, na mengine kabisa hayajui kabisa kama kuna ulimwengu wa sasa ambao mimi na wewe tunaishi. Unaweza kusema wao wapo zama za kale na wanatumia mawe na vitu asilia kwa ajili ya kuweza kuendesha maisha yao. Japokuwa makabila haya yamekuwa ni hatari sana pindi binadamu wa kawaida ama mimi na wewe tunapojaribu kuyasogelea, yanajilinda kwa silaha kali sana kama vile mishale, sumu za asili, fimbo na mbinu zingine ambazo wengi wetu tumesimuliwa ama tumezisoma kwenye vitabu mbalimbali, na ndio leo ninaenda kusimulia mengi zaidi. Sumu haswa wanazotumia watu hawa polini mara nyingi na kuaga ni sumu ya nyongo ya mamba. Unaambiwa katika historia ya wanyama duniani hakuna mnyama mwenye sumu kali kama nyongo ya mamba. Unaambiwa nyongo ya mamba ukiichukua ukaweka kwenye mshale kidogo tu, ukamgusisha mtu kidogo tu hivi kwenye ngozi yake, my brother, huyo ni lazima aangamie, ni lazima afe. Kwa sababu wanachokuambia ni kwamba nyongo ya mamba ina sumu kali sana, kwa sababu mamba anapokula kiumbe yeye huwa habagui sehemu yenye nyongo, habagui sijui huu ni utumbo, huu na mavi, no, yeye anakula vyote. Ndio maana mwili wa mamba unakuwa una nyongo za viumbe wengi sana. Kwa hiyo nyongo ya mamba ikikamatika hivi ni sumu moja hatari ya kuua vijiji na vijiji. Tuachane na mamba. Sasa ngoja tuanze listi yetu ya makabila ambayo ni hatari zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia, na hili ni kabila nambari 10. Linaitwa Sentinelese. Hili ni kabila linalopatikana kaskazini mwa kisiwa cha Sentinel katika ghuba ya Bengal, ambayo ipo katikati ya Myanmar pamoja na nchi ya India. Unaambiwa licha ya kuwa wawindaji, serikali ya India inasema wanajihadhari sana na watu hawa, kwani hakuna mtu wa kabila hilo ambaye anaweza kwenda zaidi ya maili 3 katika kisiwa hicho. Mwaka 2004 waliweza kukumbwa na tsunami kali sana katika kisiwa hicho. Hivyo serikali ilitaka kupeleka chakula kwa helikopta ikiwa kama msaada kuwasaidia watu wake, lakini rubani Alipata onyo kali sana kutoka kwa walinzi wa kabila hilo na akaamua kugeuza mara moja. Da, hawa jamaa sio watu wa mchezo mchezo kabisa. Hawataki msaada wala hawataki mazoea na ulimwengu wa kisasa ama ulimwengu wa kawaida ambao tunaishi mimi na wewe. Hakuna ambaye anajua idadi kamili ya watu hawa, lakini Sentinelese wengine wanasema kwamba wapo 40 na wengine wanasema wanafikia idadi kati ya watu 250 hadi watu 500. Lakini pia inaaminika kuwa mababu wa kabila hilo wameishi katika kisiwa hicho angalau kwa miaka ipatayo 60,000 hadi sasa. Kabila lingine linaitwa Yaifo. Kabila hili linapatikana mashariki mwa Epic katika nchi ya Papua New Guinea ambayo ni sehemu ya Austrasia Ecozone pamoja na nchi kama Australia, New Zealand na Indonesia. Mwaka 1988 Mwingereza mmoja anayeitwa Benedict Allen alifanikiwa kufanya mawasiliano na kabila hili, lakini alikaribishwa kwa dansi kali za kuinama na mishale, na huku baada ya hapo akilazimishwa kwenda wiki 6 za maandalizi ya sherehe, na katika hizo wiki 6 alikuwa akipokea kipigo cha mbwa mwizi na kulazimishwa kula. Alikula kila ambacho walikula wao. Hawa jamaa wana aina mbili za mishale wanayoweza kuitumia. Mshale aina ya kwanza ikiwa ni mshale maalum kwa ajili ya kuwindia, na mshale wa pili ukiwa ni mshale maalum kwa ajili ya kuulia nguruwe na kuulia binadamu. Yaani huku ukijichanganya tu basi ujue huna bahati, lazima ufe. Kwanza ili kulifikia tu hili kabila ni lazima ikuchukue mwezi mmoja mpaka wiki 6 huko, ukipita katika maeneo hatari, katika mito, katika mabonde, katika milima, ndo uweze kulifikia eneo hilo. Watu wa kabila hili sifa yao kubwa, wao wanaruka kutoka mti mmoja mpaka mti mwingine, yaani maisha yao wanayafanya kama nyani hivi. Wao kuruka ni jambo la kawaida mno, wanaruka vibaya sana, na unaambiwa ukijificha katika mto basi watakutafuta we bila mafanikio, ukijificha katika mti imekula kwako. Lakini la mwisho katika kabila hili, wao wanamtumia mwanamke wao kama mpelelezi kwa maadui, licha ya kuwa wanawake katika kabila hili ni wachache sana. Sasa wanawake wao ndo wanawafanya kama wapelelezi wa kuweza kujua kama kuna mgeni anakuja amalizwe ama la. Sijui kama ningeenda mimi na wewe, sijui kama tungepona kwa wanawake hao. Kabila la nane linaitwa Korowai. Ni kabila pekee linalopatikana huko Papua New Guinea. Mpaka kufikia miaka 1970 hapakuwa na mahusiano yoyote yale ya kabila hilo na watu wengine. Kwa maana nyingine, walikuwa wakiishi wao pekee, hakuna binadamu mwingine aliyekuwa anajichanganya nao. Watu wa jamii ya Korowai mpaka hivi leo wanaamini ya kuwa mgeni anapoingia katika ardhi yao huja pamoja na majini ama mashetani. Anakuja na mapepo mabaya, anakuja na imani mbaya ambazo wao hawazifagilii na hawazitaki. Sasa kutokana na imani hiyo walioweza kuijenga katika jamii yao, basi mtu yoyote yule ambaye anakuja akiwa mgeni ni lazima auawe, kwa sababu anakuja na mashetani. Watu wa jamii hiyo wanaamini zaidi katika masuala ya ushirikina sana tena sana, na wanayo imani ya kuabudu mizimu pamoja na nadharia isiyoweza kuaminiwa sana ya kwamba mtu ana uwezo wa kufa na kuzaliwa tena katika wakati mwingine. Wao wana imani hiyo. Kwa hiyo Wakorowai wanaamini wakifa huwa wanazaliwa tena kwa wakati mwingine. Wanatumia mishale na upinde kwa ajili ya kuwinda wanyama na watu ambao wanaingia katika mipaka ya jamii zao. Ukiacha jamii maarufu ya Wakorowai kula nyama za watu, pia sehemu kadha wa kadha zimewahi kuripotiwa kutokea matukio kama hayo. Mfano, huko New Zealand kabila la Maori wanakula nyama za watu. Misri ya zamani, matukio ya watu kula nyama za watu yalitokea kipindi cha ukame mkali uliotokea mwaka 1201, ambapo kukosekana kwa chakula kuliweza kupelekea watu kutafunana wenyewe kwa wenyewe. Mwaka 1972 ndege mali ya shirika la ndege la Uruguay, Uruguayan Air Force Flight 571, ambapo wale walionusurika kwenye ajali hiyo walikuwa wakitafuna miili ya wenzao kutokana na njaa kali iliyoweza kuwakumba. Lakini pia ndege ilianguka kwenye msitu mzito ambao uwezekano wa kupata chakula ulikuwa ni mdogo mdogo sana. Wakiwa wanasubiri uokozi bila matumaini, wakaanza kukulana wao kwa wao. Na pia baadhi ya matukio ambayo humpelekea mtu kuweza kula nyama. Sasa inawezekana utakuwa unajiuliza sana kwamba kwa nini Wakorowai wanakula nyama za watu na viungo vya binadamu. Hawa Wakorowai wanapendelea kula sana nyama, sio kwa sababu ya utamaduni wao, la hasha. Wanakula ubongo mbichi wa binadamu kwa kuwa ni tiba dhidi ya magonjwa kama yale yanayoitwa dementia, ambapo hujumuisha magonjwa ya Alzheimer's pamoja na Parkinson's. Kiujumla magonjwa haya hushambulia ubongo na kuleta athari kubwa sana. Kiujumla hayana tiba madhubuti. Kama hii dementia Parkinson's ndio ugonjwa uliomuua mwanamasumbwi maarufu sana duniani, Muhammad Ali, bondia maarufu kutokea Marekani. Kwa hiyo hawa Wakorowai wanakula ubongo wa binadamu kujikinga na magonjwa hayo. Watu zaidi ya milioni 47.5 duniani wameathirika na ugonjwa huu wa dementia. Kabila la saba linaitwa Surma au Suri. Hawa jamaa ni majirani zetu kabisa, wanapatikana hapo Ethiopia, lakini ni hatari sana pindi mgeni atakapoweza kuwasogelea. Anapowasogelea mgeni, tena ni wataalamu mno wa kupambana na fimbo. Wewe unasema Wamasai wanatumia fimbo, nenda huko watakunyosha. Basi hawa jamaa wanapiga fimbo sio poa. Kabila hili lina utaratibu wa kujilinda na mtu yoyote na kitu chochote kile ambacho kitakaribia utaratibu wao. Haraka sana wanakushambulia na wanakumaliza. Miaka 1980 huko, daktari mmoja kutokea Russia alipoweza kutembelea kabila hilo, ni maiti inayotembea. Wakamshangaa mno, walimshangaa sana. Lakini pia kijana kabla ya kuweza kukubalika kama ni mwanaume halisi, basi alipokea kisago nusu ya kuuawa, ndipo wakajua he, kumbe ni mwanaume kamili, wakamwacha. Nambari 6 ni kabila linaloitwa Korubo. Kabila hili linapatikana mashariki ya msitu unaoongoza kwa kutoa oksijeni nyingi duniani, unaitwa Amazon, unapatikana huko Brazil. Serikali ya Brazil imejitahidi kufanya mazungumzo ya amani na kabila hili, lakini kila wakijaribu kutuma wajumbe, basi waliotumwa wakirudi ni maiti tu, wanakuwa wameuawa. Na hapo serikali imebidi kuzuia kabisa eneo ambalo kabila hili linapatikana asiingie mtu mwingine yoyote yule, kwa sababu ni eneo la hatari. Wakati wengi wakiamini kabila hili halina imani yoyote, lakini wao hujihusisha na kuwa watoto wadogo ambao wapo chini ya umri wa miaka 5 wakiamini ni sadaka. Bana we. Kabila la tano linaitwa Mashako Piro. Kabila hili ni kutokea huko nchini Peru, katika mkoa wa Madre de Dios. Wanaishi pembezoni mwa mto Las Piedras katika kipindi cha kiangazi. Kabla ya kuzama ndani ya msitu wa Amazon, kipindi cha kifuku, wao wanaishi pembezoni mwa mto huo. Mwaka 2015 serikali ya Peru ilifanya jaribio la kwanza la kutaka kuwasiliana na kabila hilo baada ya kuona wakiwa wanatoka sana nje ya eneo lao, jambo ambalo sio la kawaida, lakini wapi, waligonga mwamba. Kabila nambari 4 linaitwa Totobi Gosod. Katika kabila hili ambalo linapatikana nchini Paraguay, kumzika mtu akiwa mzima ni jambo la kawaida sana kwao. Wakiona una dalili za kufa tu, basi hawasubiri ufe, wanakuchimbia shimo, wanakuzika mzima mzima. Umoja wa Mataifa, United Nation, umebidi utoe maagizo kwa serikali ya Paraguay kulilinda kabila hilo baada ya ukataji msitu ovyo kutishia uwepo wa kabila hilo ambalo limejificha ndani kabisa ya msitu wa Chaco. Kabila nambari 3 ni Musi. Kabila hili mtoto akizaliwa wa kiume basi anaaminika huyo ni shujaa wa kimungu. Huyo ndiyo mwanaume bana. Wao wanaabudu watu waliokufa, na tena kama ukifa ukiwa unapambana basi wewe utaabudiwa milele. Mvulana ili athibitishe amekuwa, basi lazima aoneshe ufundi wa kuchapana na fimbo, ufundi wa kupambana na fimbo.
Muda wa kuoa ukifika, basi mwanaume anayetaka kuoa lazima apambane na mwanaume mwingine ambaye anaweza kuwa anampenda huyo mwanamke. Ukishaoa mambo bado tena bado yanakuwa hayajakamilika, kwani mwanaume atatakiwa kwenda kuiba mifugo huko katika sehemu za jirani ili mambo yake yaende sawa. Kama wewe unasali kwa Gwajima ama kwa Mwamposa na hujazoea wizi, ukiwa unatokea katika kabila hili, kuiba ni lazima utaiba tu. Kabila nambari 2 linaitwa Fraichos. Kabila hili linapatikana katika mto unaoitwa Jandiatuba, unapatikana magharibi mwa Brazil na ni maarufu mno kwa kutengeneza sumu za aina mbalimbali. Inakadiriwa kuwa kabila hilo lina watu 30 tu na halina mawasiliano kabisa na watu wa nje, isipokuwa hivi karibuni ambapo dhahabu iligunduliwa katika maeneo yao. Wakati watu wakivamia kwenda kutafuta dhahabu, watu wawili waliweza kuuawa, walikatwakatwa katika vipande vidogo vidogo, kisha hao wakatupiliwa mbali mtoni. Kabila nambari 1 linaitwa Moken. Hili ni kabila linapatikana katikati ya Burma na Thailand. Kila nchi imekuwa ikisema hili eneo ni la kwake. Wao hutumia muda mwingi sana katika boti za mbao ambazo zina sehemu ya kitanda na jiko, wakitegemea mishale pamoja na neti kukamata samaki na vitu vingine vinavyopatikana baharini. Kabila hili linakabiliwa na matatizo makubwa mawili, ambapo tatizo la kwanza ni uchafuzi wa maji na la pili ni serikali mbili kugombania kuwasaidia watu wa kabila hilo, huku wenyewe wala hawataki shobo na mtu yoyote yule. Wao wanajifanya kama wanataka amani vile, lakini ni jambo la kawaida sana kubadilika na kutumia mishale yao kumshambulia mtu yoyote yule anayetaka kuwasogelea. Hayo ndiyo makabila hatari kuwahi kutokea duniani ambayo yametengwa na ulimwengu. Endelea kutufuatilia kila siku. Sisi ni Bongo Star Media. Acha maoni yako hapo chini, lakini usisahau kushare kwa watu wengi zaidi. Kama bado haujawa mwanafamilia, tafadhali subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari na taarifa mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa kinara kuweza kukujuza na kukuletea hapa hapa. Hii inaitwa Bongo Star Media.